Simba, wengine atakuja kucheza namba 8. Kwanza kurudi kwa Chama Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka, kwako imekuwa furaha kiasi gani?
Chama huyu Mwamba Lusaka
Huyu ambaye amefeli Young Africans
arudi tena Simba, amesahau nini?
Unamaanisha nini kusema msahau nini?
Chama arudi Simba kasahau nini? Si hatumdai Chama, kashafanya kila kitu Simba, hatumdai. Sasa unapomrudisha tena ukasema kwamba Chama unamsajili kwa kigezo gani? Amesahau nini? Hili jambo kwanza, huyu ambaye alitoa hili wazo au aliyeshauri Chama anarudi Simba kama mchezaji, huyu inatakiwa tumwangalie kwa jicho la kipekee.
Kwa nini? Kwa nini?
Tunapozungumzia katika watu wa ovyo au katika viongozi wa ovyo, basi ni huyu ambaye aliyeshauri Chama kurudi ndani ya Simba. Unajua ishu iko hivi, sio shida Chama kurudi Simba.
Shida ipo wapi?
Chama katufanyia mambo mengi Simba, anastahili kurudi, lakini je, anarudi kama nani? Umenielewa? Mbona Boko karudi Simba, lakini anarudi kama nani? Mimi ningeelewa vizuri zaidi Chama angerudi Simba kama kocha wa vijana ama katika benchi la ufundi. Chama anarudi kama mchezaji. Hili ni jambo ambalo la ovyo, na aliyetoa wazo au aliyeshauri Chama arudi Simba kama mchezaji. Yanga wanasema kuna viongozi wa Simba wana afya ya akili. Mimi na imani hapa ndo napoanzia.
Acha, kwa nini useme hivyo? Kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema ujio wa Chama ni mkubwa sana kwa klabu ya Simba Sport Club. Wewe unaenda kinyume, kwa nini?
Sasa unaposema Chama anarudi Simba, umenielewa? Basi tungemrudisha Kagere, tungemrudisha Mkude, tungemrudisha Okwi, wachezaji ambao walitufanyia mema. Kuna mchezaji ambaye kafunga magoli mengi kama Kagere. Sasa hivi Simba tuna struggle katika forward, basi tumrudishe Kagere aje atufungie. Hii ni akili ya wapi? Hili jambo la ovyo kweli kweli. Maana jinsi gani sisi tumefeli, jinsi gani hatuwezi kusajili quality player mpaka tunakumbuka matapishi yetu.
Kwani Chama sio quality player?
Chama of course Yanga wamemwacha Chama. Chama ameondoka kaenda Yanga, kafanyaje? Hapo Singida alipokuwepo bado Chama anakaa benchi. Chama ni mchezaji ambaye tayari kashachoka. Unamrudisha vipi Simba? Yaani Simba tunafikia stage ya kumrudisha Chama. Ina maana tumekosa sisi, tumekosa quality ya kusajili. Hili jambo la ovyo kweli kweli. Na mimi ndio maana nasema viongozi wa Yanga ni bora kuliko viongozi wetu.
Ama kwa nini useme hivyo sasa?
Wewe mwenyewe si unaona tunasajili vipi Chama? Yaani ina maana wewe katika hii Afrika yote haujaona quality zaidi ya Chama. Ina maana umekosa mchezaji ambaye wa kuweza kukupatia chanya kama kuliko Chama. Chama ameshazeeka, Chama hawezi tena. Ameenda Yanga kafanya nini?
Pacha.
Na hapo Singida kwenyewe kafanya nini?
Pacha. Ni mchezaji gani ambaye umeona Simba Sport Club kwa sasa ana kiwango na anamfikia Clatous Chota Chama?
Unajua mimi kamati hii ya usajili, kamati hii ambayo inahusika na upande wa usajili wa Simba lazima tukubali na tuangusha.
Kwa nini?
Na hii kamati ya usajili ibomolewe, haifai. Tokea ondoke mzee wetu Hans Poppe, Simba tuna struggle. Haiwezekani tunasajili wachezaji ambao hawana quality ya kuchezea Simba mpaka tunafikia stage ya kusema tumrudishe Chama. Jinsi gani sisi hatuna uwezo wa kusajili wachezaji quality player? Kwa kweli hili jambo ni la ovyo kweli kweli. Unapomrudisha Chama, tumrudishe na Kagere.
Lakini pacha, Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya makubwa sana Simba Sport Club. Leo inapoonekana unamkataa Chama na kusema ni bora arudi na Kagere. Sijakuelewa pointi yako. Kimsingi unazingatia vitu gani hadi uzungumze kwamba Chama hatumtaki na viongozi wanafeli?
Unajua unaposema Chama arudi, unaposema tumrudishe Chama, kisa moja tu katufanyia makubwa. Of course Chama katufanyia makubwa ndani ya Simba, na kwa aina moja au nyingine heshima yake ipo. Arudi Simba, lakini anarudi kama nani?
Mchezaji.
Hiyo ndo pointi.
Mchezaji.
Unapomrudisha Chama kama mchezaji, manake nini?
Janja leo au aondoke.
Manake nini? Manake basi mrudishe na Kagere, mrudishe na Miquissone, mrudishe na Mkude, na Erasto Nyoni naye arudi. Tunaenda mbele, tunarudi nyuma. Juzi tumemwona hapa Enoch Inonga naye anataka kurudi Simba. Haya mambo ya ovyo. Anayetoa ushauri nani?
Simba si malengo yetu tunavyoona ni fainali ama nusu fainali. Hii fainali nusu fainali haiji kwa kuongea tu mdomoni. Unapozungumza unataka fainali klabu bingwa Afrika, unapotaka nusu fainali unaleta wachezaji ambao ni wa bei rahisi. Of course Chama ni mchezaji ambaye sasa hivi ni bei ya jioni. Chama kashachoka. Wewe unapomleta mchezaji ambaye tayari kashachoka kupeleke fainali au unapozungumzia nusu fainali, brother, ili jambo ni tunaigiza. Ili jambo halikubaliki.
Kwa kikosi cha Simba sasa hivi nadhani kina mhitaji mchezaji kama aina ya Chama.
Chama hakubaliki Simba. Chama hakubaliki Simba. Chama hakubaliki Simba. Na aliyetoa wazo kwamba Chama arudi Simba, huyu si mwenzetu. Huyu si mwenzetu, haitakii mema Simba. Tumwangalie kwenye jicho la kipekee kweli kweli, hatufai kabisa.
Tuzungumze daraja la Faisal na Chama kwa sasa. Pengine ungeambiwa uchague mmoja hapo, nani ungekubali arejee Simba Sport Club?
Unajua huu mchezo wa mpira miguu ni mchezo wa umri. Umeelewa? Chama umri ushaenda, huwezi ukafananisha mchezaji ana miaka 40 na mchezaji mwenye miaka 25. Of course kiwango cha Faisali na Chama ardhi na mbingu. Faisal Salum, Fei Toto, Fei Lasufi, what a player. Midfield ya boli, Chama kashachoka. Chama ni mchezaji ambaye alikuwa mzuri, alitufanyia mema Simba, lakini sio mchezaji ambaye utasema atakupa kitu. Ni mchezaji ambaye unamtegemea kupeleke nusu finali au akupeleke finali. Brother, hebu tuwe serious. Simba si tumemkosa Faisali, tulimhitaji Faisali. Umenielewa? Unapojiita timu kubwa, unapokosa kumchukua mchezaji ambaye mwenye hadhi ya kuwapeleka nusu finali. Of course Faisali ametuvusha timu ya taifa mabegani mwake. Of course Faisali ni quality player. Ikiwa tumemkosa kumsajili mchezaji ambaye mwenye kalba ya Allan Okello. Umenielewa? Leo tumeletewa siasa ya Chama. Kavunje mkataba wa Okello Vipers. Ni wachezaji vijana, wachezaji bora.
Pacha, tumeona wachezaji wengi waliotoka nje wamekuja hapa na wamefeli kama akina Celestin Ecua, akina Mohamed Doumbia, na leo unamhitaji Allan Okello aje kuchezea Simba. Unadhani akija Allan Okello ataongeza kitu gani Simba Sport Club?
Allan Okello unaweza kuona asikwambii kwenye hii mechi aliyocheza timu ya taifa. Mambo aliyofanya hapa, hebu yaache hapa. Alikosa penalty, tunaelewa kwamba penalty kila mtu alikosa. Allan Okello, angalia misimu miwili mitatu nyuma, kaonyesha kiwango gani? Angalia performance yake. Ni mchezaji mzuri. Unapozungumzia Allan Okello, ni mchezaji wa kisasa. Ni mchezaji ambaye almost ana miaka 20. Ni mchezaji ambaye anafanya kila kitu katika winga. Ni quality, ana speed, anapiga. Wonder kid. Ni mchezaji ambaye quality player. Simba mimi ningeelewa zaidi ama ningewaelewa vizuri hao viongozi wangeenda kuvunja mkataba wa Allan Okello. Unapoletea siasa ya Chama, unaponambia Chama ni mchezaji mzuri, tumsajili Chama. Chama anaweza kuja Simba. Mbona Boko amekuja Simba, lakini anakuja kama nani?
Mchezaji.
Unapomleta Chama kama mchezaji, manake nini? Wewe umefeli, umekosa aina ya wachezaji ambao watawakuvusha katika nusu finali. Umekosa quality player. Brother, tumrudishe basi Kagere, tumrudishe Inonga. Si mmeamua turudishe Matapishi? Mmeamua tuwarudishe maex? Tuwarudishe wote. Wakina Erasto Nyoni, wakina Manula, tuwarudishe wote. Si walitusaidia mwanzo? Tumrudishe Chama na Okwi, alitusaidia sana nani? Alofanya makubwa Simba nani? Basi arudi Okwi. Ili jambo la wapi? Mbona viongozi wa Simba mnatia aibu? Ina maana quality player hamna. Ili jambo alikubaliki. Aliyeshauri, aliyetoa wazo Chama rudi ndani ya Simba, huyu sio mwenzetu. Huyu hatufai. Sio wakati wa kwenda na Chama huu.
Lakini pengine wameangalia kutokana na Simba inahitaji makubwa kufanya na sehemu ambapo inapigwa vita sana ni eneo la namba 10. Na ndio maana wamemtafuta Clatous Chota Chama baada ya kuona Jean Charles au hawapi kitu.
Unajua mpira sasa hivi ni mchezo wa wazi. Umenielewa? Haiwezekani uchukue mchezaji mwenye miaka 40, mchezaji ambaye amefeli Yanga, Yanga wamemtimua. Mchezaji ambaye hapo Singida kwenyewe hapati namba. Timu ya taifa hajaitwa. Mchezaji ambaye anacheza kizamani uje umchukue tena Simba. Mimi binafsi ningeelewa vizuri viongozi wangeambiwa wanamrudisha Kagere, wanamrudisha Mkude, wangemrudisha Okwi, sio Chama. Huyu aliyeshauri, narudia tena, aliyeshauri, aliyetoa mapendekezo Chama arudi Simba, huyu sio mwenzetu, huyu atupishe ndani ya Simba. Mbona tunarudi nyuma? Simba tumepatwa na nini? Chama kweli? Chama arudi Simba kweli? Wana Simba tusifike huko.
Pacha, tumalize na hili panga ambalo tunapita Young Africans na wachezaji ambao walikuwa tishio sana kwenye tambo za sajili zile. Una lipi la kuzungumzia?
Yanga bwana kiko wapi? Walisema Diombi NI kiko wapi? Walisema Celestine Okwa Dudu washawasha kiko wapi? Walisema Andrew Boyeli nini ni Drogba kiko wapi? Ujue wakati tunawaambia Yanga mwaka huu wamejichanganya katika usajili. Yanga safari hii wamesajili wachezaji wa ovyo, kila mtu kaona. Yanga mwaka huu wamejichanganya kwenye usajili, brother, hamna kitu. Yanga wamefanya makosa makubwa kumwacha Aziz Ki, kuacha wachezaji wao quality ikiwemo Mayele. Unaweza kusema Mayele kauzwa, lakini hao wachezaji waliowasajili Yanga wabovu. Of course wachezaji hawana viwango. Leo hii wachezaji wote ambao wanatolewa kwa mkopo. Umeelewa? Kinachowasaidia Yanga walikuwa na wachezaji ambao kidogo Pacome, umeelewa? Na Yanga wana Pacome tu. Yanga ukimuondoa Pacome na huyu kipa wao huyu nani Djigui Diarra, hamna kitu. Yanga wanabebwa na quality mbili basi. Pacome, Djigui Diarra. Kwani wewe mwenyewe si unaona? AI Diombi kiko wapi? Celestine Okwa kiko wapi? Wanaongea haya wamemchukua Conte, huyo Conte kiko wapi? Usajili tutashusha chuma, tutashusha nini? Haya kiko wapi? Huyo Conte na Azizi Andambwile mara 10 brother Azizi Andambwile. Si tunawaambia tu wana Yanga. Safari hii wamejichanganya na mtu ambaye aliwabeba, umeelewa, ni huyu Pacome na huyu kipa wao Djigui Diarra. Lakini Yanga hamna kitu.
Maliza neno moja kuambia wana Simba kuelekea Mapinduzi Cup.
Ili kombe la Mapinduzi Cup Simba tunachukua. Ili kombe ni letu na historia inatubeba. Kwa hiyo bwana, ni kombe letu ambalo so far lazima tuchukue, hiyo hamna namna. Japo tutapata mpinzani mkali, lakini lazima tutachukua ile kombe. Tutaonyesha thamani halisi ya nguvu moja. Simba sasa hivi tumejipata. Umeelewa? Tumeshinda mechi ya mashabiki, tumewafunga hawa Yanga ikiwemo tumewafunga mama zao, wengine dada zao, tumeonyesha ukubwa wetu. Kwa hiyo Simba sasa hivi unapozungumzia kombe lolote, Simba unapotoka katika mashindano yoyote lazima tuondoke na kombe. Hii ndio maana halisi ya nguvu moja.
Shukrani sana.
Asante.